Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Hii leo tutakuwa na makala itakayozungumzia madhara ya uchawa. Uchawa haukuanza leo, bali ni jambo la zamani, ni jambo kadimu sana. Hata katika historia yuko mfalme ambaye machawa waliomzunguka waliweza kusababisha mfalme kutembea uchi barabarani huku akijidhani kuwa amevaa nguo kwa kuaminishwa hivyo na machawa wake. Uchawa si neno rasmi la Kiswahili, japokuwa katika miaka ya hivi karibuni limepata umaarufu mkubwa humu nchini, likimaanisha tabia ya watu kujipendekeza kwa watawala ili wapate upendeleo wa kujipatia maslahi fulani. Yanaweza kuwa maslahi hayo ni ya kiuchumi au anasa mbalimbali, lakini uchawa unaoongelewa sasa unalenga maslahi ya kisiasa na ya kiuchumi. Watu wanaojipendekeza kwa viongozi au kwa watu walio karibu na viongozi ili wapate upendeleo katika teuzi mbalimbali za kisiasa, maslahi yao ya kiuchumi kwa maisha au maslaha mengine yanayokusudiwa, hata kwa kukiuka waziwazi misingi ya taaluma zao, imani zao na hata akili zao za kawaida. Na mbaya zaidi katika uchawa ni kwamba machawa daima wanazingatia maslaha yao wao wenyewe na kuyaweka mbali kabisa bila kujali maslahi ya taifa kwa namna yoyote ile. Neno uchawa limetokana na mwenendo wa mdudu chawa ambaye wakati wote maisha yake huegemea zaidi kunyonya damu ya viumbe wengine walio hai. Siku kiumbe anayenyonywa damu na chawa akipoteza uhai, na chawa naye hupoteza uhai au hulazimika kukimbia kwa mtu mwingine aliye hai bila aibu. Kutokuwa na aibu ni miongoni mwa silika kubwa zaidi anazokuwa mtu anayejifanya kuwa chawa, ambaye riziki yake inapatikana kwa njia ya uchawa, kama vile kujipendekeza kwa watu, kuwasifu sifa wasizokuwa nazo na hata kumpotosha yule mtu ambaye anafanyiwa uchawa, ili mradi tu chawa aweze kupata kile anachokihitaji yeye kama yeye. Uchawa umekuwepo kwa miaka mingi katika kila taasisi, jamii au mataifa duniani, ukidhihirisha uwezo wa watu ndani ya kada hizo ambao wakati wote malengo yao sio mustakabali mwema wa taasisi, jamii au taifa husika, bali maslahi yao binafsi. Maslahi ambayo hawana namna ya kuyapata isipokuwa kwa kutengeneza fitna, majungu, udanganyifu, kutunga hadithi za kuangamiza watu wengine ambao chawa anaona ni hatari kwa maslahi yake, huku akijua vema kwamba kwa kufanya hivyo anahatarisha ustawi wa maendeleo ya jamii na wakati mwingine kuhatarisha hata maisha ya yule anayefanyiwa uchawa. Katika nchi yetu, bila shaka, sintofahamu zinazoendelea hivi sasa katika mirengo ya kisiasa zisingefikiwa kama tabia ya uchawa ingedhibitiwa tangu ilipokuwa ikianza katika mwanzo wa utawala wa awamu ya tano. Jukumu la chawa ni kuchunguza na kujua mtawala anapenda nini, anahitaji kusikia habari gani na anahofia nini. Kuanzia hapo chawa hujikita katika mapenzi hayo na kamwe hawezi kumwambia kinyume na vile anavyopenda, hata kama anajua kwamba hayuko sahihi katika mapenzi yake. Katika Tanzania, tabia ya uchawa haishii tu katika kujipendekeza na kumsifu mtawala katika kila jambo, isipokuwa inakwenda mbali zaidi kwa watu kujifanya walinzi na watetezi wa mtawala. Majungu, fitina, uchonganishi na usaliti hufanywa kuwa msingi ya mahusiano makubwa, huku machawa wengine wakijivika wajibu wa vyombo mahasusi vyenye dhamana ya ulinzi na usalama wa nchi, ili mradi kuharibu haiba ya chombo au ya watendaji wa vyombo vinavyohusika. Kwa bahati, kila tabia ya za uchawa zinapoinukia, wanakuwepo pia makemeo kutoka kwa watu mbalimbali yakibainisha hatari zilizomo ndani ya tabia hiyo kutokana na misingi inayosimamia taasisi au jamii husika. Kama ni katika dini, basi hutumika misingi ya dini. Watanyanyuka watu kukemea dalili zote za uchawa zinazofanywa na yoyote kinyume na misingi ya dini husika.
Kama ni katika taaluma yoyote, watanyanyuka wanataaluma wenyewe kuikemea dalili hizo za uchawa katika uendeshaji wa taaluma zao. Hapo uchawa ukimaanisha zaidi kusema au kutenda tofauti na kile mtu anachokijua, kukiona au kukiamini, kwa sababu tu ya kumpenda mtu mwingine ili aweze kujipatia maslahi yake binafsi. Kwa ujumla, machawa ni watu ambao mara nyingi na mara zote huibuka na kuzusa au kutengeneza fitna ambayo huigawa jamii. Juu ya kuamsha fitna, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, fitna ni kitu kilicholala, amelaaniwa yule mtu ambaye anaiamsha fitna. Kwa hiyo tabia ya uchawa ya kuamsha fitna, kutengeneza majungu, kufarikisha watu na kupeleka taarifa za watu wengine mbaya kwa kuwasema kwa ubaya ili waingie katika matatizo ni fitna na ni jambo haramu ambalo Muislamu na mtu mwenye kujiheshimu na mtu anayemwamini Mungu hawezi kufanya jambo kama hilo. Miongoni mwa hadithi za kale zinazokumbukwa zaidi ni ile hadithi ya mfalme ya Wagagagigikoko ambaye aliingia mtegoni kwa kijana mmoja muhuni na kukubali kutembea uchi hadharani kwa kuogopa tu kuonekana kuwa ana dhambi. Kijana yule mwerevu alijifanya mtakatifu na kubuni mpango wa kujipatia fedha kwa udanganyifu na kuona mambo ambayo watu wenye dhambi hawawezi kuyaona. Mwisho wa uhuni wake alimtengenezea mfalme vazi la kupendeza alilodai kuwa ni vazi takatifu na hakuna mwenye dhambi anayeweza kuliona vazi hilo. Siku mfalme alipolivaa vazi hilo, tangu katika faragha alijiona yuko uchi, lakini kwa kuzingatia kwamba mwenye dhambi hawezi kuliona vazi hilo, na yeye alijifanya kuwa analiona vazi hilo kwamba amelivaa na amependeza sana. Mawaziri na washauri wake nao pia waliogopa kuonekana wana dhambi, wakamsifu mfalme na kupendezwa na vazi lake. Naye mfalme kwa kupenda kusifiwa aliamua kuingia mitaani akiwa uchi wa nyama, akitembea kwa majigambo. Wananchi na wao kwa kuogopa kuonekana wenye dhambi walimshangilia kwa kumsifu kuwa amependeza, huku kila mmoja akiona kwamba mfalme alikuwa akitembea uchi. Ni mpaka hapo kijana mdogo mmoja jasiri alipoamua kuvunja ukimya na kumnong'oneza baba yake kwa sauti kwamba mbona mfalme anasifiwa kuwa amevaa nguo nzuri ili hali yuko utupu wa nyama. Baba yake akamwonya mwanaye anyamaze kwa vile ataonekana ni mwenye dhambi, lakini hata yeye baba mtu alikuwa akimwona mfalme kuwa yuko uchi hivyo hivyo. Ndipo minong'ono ilipozidi na matokeo yake wale waliokuwa wakishangilia tunaowaita machawa kwamba mfalme alikuwa amependeza sana, wakaanza kumzomea kwamba alikuwa akitembea uchi. Na yeye mwenyewe akagundua kwamba alivyokuwa akijiona ndivyo ilivyokuwa. Akaanza kukimbia ovyo kutafuta mahala pa kujificha. Hii ni desturi kubwa ya wapambe kushindwa kusema ukweli, angalau kwa kumshauri tu mfalme juu ya ukweli wanaouona katika mambo yake. Ikiwa mfalme anapenda kusifiwa, basi mpambe atamsifia hata katika mazingira ambayo anajua kwamba yatamdhalilisha na kumtia katika majanga. Kinyume cha uchawa ni uzalendo na uadilifu. Mtu mwadilifu daima huwa mkweli milele na husimama siku zote katika misingi iliyomuweka pale alipo. Hadithi ile haikusema kijana yule aliyebainisha ukweli kwamba mfalme aliamua nini juu ya kijana jasiri, lakini bila shaka ujasiri wake wa kusema ukweli kwamba mfalme hakuwa amevaa nguo ulimsaidia mfalme yule hata akaweza kukimbia, kujifika na kujistiri. Mzalendo na mtu mwadilifu humshauri mtawala kwa kweli na haki, huku akijua vyema kwamba si tu analinda heshima ya nafsi yake, lakini zaidi analinda haiba ya mtawala na utawala pamoja na maslahi mapana zaidi ya jamii, taasisi au taifa kwa ujumla. Uzalendo ni upendo na utii wa mtu kwa misingi ya maslahi ya taifa lake, na moja ya misingi mikuu ya taifa lolote ni mtawala.
Hivyo kila anayepata nafasi ya kumshauri mtawala, wajibu wake wa kwanza ni kuwa mkweli na kuwa mwadilifu mbele yake, akijua vyema kwamba ndiye anayebeba dhamana ya uhai, mshikamano na usalama wa jamii inayohusika. Ushauri huo unaweza usimpendeze mtawala wakati fulani, lakini kwa vile ndio ukweli, ni lazima aambiwe, hata kama kwa kufanya hivyo mtu anaweza kupoteza nafasi yake. Siku zote mzalendo hushauri kwa mujibu wa misingi ya taaluma yake na hawezi kusema kinyume na anavyojua au kuamini kwa ajili ya kumpendeza mtu. Anajua vyema kwamba kushauri au kutenda kinyume na misingi ya taaluma yake hakuwezi kukosa mwisho mbaya mbeleni, hata kama katika wakati wa kusema au kutenda ataonekana mwema mbele ya mtawala. Tanzania na duniani kote tunayo mifano mingi ya watu waadilifu ambao walikubali kupoteza nafasi zao kuliko kukubali kuwashauri watawala vibaya katika masuala ambayo wanajua vyema hatima yake itakuwa mbaya. Tukianzia hapa nchini, tunaweza kujikumbusha habari ya mzee Edwin Mtei ambaye ndiye muasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, waliposhindwa kukubaliana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere juu ya masuala ya Benki ya Dunia. Mzee Mtei aliamua kujiuzulu kwa vile yeye kama mtaalamu mkuu wa masuala ya uchumi na fedha alijua kwamba kwa vyovyote misimamo ya Mwalimu ingegonga ukuta mbeleni. Mwalimu hakuwahi kumchukia Mtei japokuwa alikubali kujiuzulu kwake. Mtu mwingine katika kumbukumbu za karibuni aliyefanya hivyo alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari TPA katika miaka ya mwanzo wa miaka ya 2000. Serikali ilipoamua kuingia mkataba wa kukodisha kitengo cha kontena kwa kampuni ya TICS, yeye alitahadharisha wazi kwamba kampuni ile ilikuwa ya kitapeli, lakini sio tu hakusikilizwa, isipokuwa hakupewa hata nafasi ya kutoa ushauri wake kwa ukamilifu. Miaka 5 baadaye, katika risala yake wakati wa uzinduzi wa bandari ya Mtwara, aliamua kutoa dukuduku lake mbele aliyekuwa rais wakati huo Mzee Benjamin William Mkapa kwamba tangu kitengo kile kimekodishwa kimekuwa kikiingiza hasara tofauti na ilivyokuwa wakati kitengo hicho kilipokuwa chini ya usimamizi wa TPA. Akifafanua vema kwa misimamo yake ya kizalendo na hofu ya Mungu, baada ya kutoa takwimu za hasara zilizokuwa zikisababishwa na TICS, alimwekea wazi rais kwamba kabla ya kusema hayo tayari alikuwa amekwisha funganya mizigo yake, akijua vyema kwamba ajira yake ingeishia hapo. Hata hivyo, alimsihi rais kutafuta taarifa sahihi za bandari kwa watu kama yeye ambao walikuwa katika uendeshaji wa mamlaka hiyo kuliko kuwategemea machawa ambao siku zote humwambia mtawala yale tu yanayompendeza na yale tu ambayo machawa wanafahamu kuwa watakapomwambia yatampendeza. Historia nyingine ni aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania katika miaka ya mwanzo ya uhuru, IGP Hamza Aziz, ambaye sasa ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, ambaye naye alipewa amri na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa wakati huo Said Maswanya kumkamata Sheikh Hassan bin Amir, mufti wa Tanzania na Afrika Mashariki, huku akijua vema kwamba maelekezo hayo yalitoka kwa rais. Hamza Aziz alikataa kuyatekeleza akihitaji ufafanuzi wa kisheria pamoja na kushauri athari za kitaalamu katika kumfukuza mtu ambaye jamii nzima ya Kiislamu ilimheshimu na kumtegemea. Huu ndio ulikuwa uadilifu katika kuwashauri watawala na kutekeleza majukumu ya kijamii kuliko kuendekeza uchawa, huku mtu akijua wazi kwamba mwisho wa yote anayebeba lawama za uchawa ni yule ambaye mamlaka na maamuzi yako mikononi mwake. Iko mifano mingi, lakini tukitoa nje ya Tanzania tunakuta mfano ambao wengi bado tunaukumbuka wa Mama Clara Short wa Uingereza, aliyekuwa waziri wa masuala ya Afrika katika serikali ya Waziri Mkuu Tony Blair wakati ule wa kashfa ya BAE Systems ya Uingereza kuuzia rada Tanzania. Bi Short alipinga mpango ule kwa nguvu zake zote ndani ya baraza la mawaziri la Uingereza kwa misingi kwamba rada ile ilikuwa ya bei kubwa sana Kwa nchi masikini kama Tanzania ambayo kimsingi haikuwa na mahitaji nayo kwa njia yoyote ile. Mama yule alifunga safari mpaka Tanzania kujaribu kutufahamisha ubaya wa dili lile la kifisadi, lakini kwa mshangao wake sisi wenyewe tuling'ang'ania kiasi cha yeye kukosa nguvu za kuendelea kulipinga jambo hilo ndani ya baraza la mawaziri la kwao, na akaamua kujiuzulu na kusamehe vyeo vyake na maslahi yake yote kwa kuionea huruma Tanzania. Huu ndio uadilifu na hii ndio njia inayofaa kwa mtu kumshauri kiongozi wa namna yoyote ile, na si kumfanyia uchawa na wakati mwingine kumfanya kiongozi kuwa ni mjinga. Lakini kwa kuwa Bi Clara Short yeye aliona kuwa ushauri wake ulikuwa ni haki na ndio aliouamini na ndivyo taaluma yake ilivyomwelekeza, na kwa kuwa umekataliwa katika baraza la mawaziri na kwa kuwa umekataliwa na serikali ya Tanzania ambayo ndiyo yeye alikuwa akionea huruma, alichofanya ilikuwa ni kuamua kujiweka pembeni. Hii itakuwa ni indhar kwa watu ambao wanafanya uchawa, lakini ni tanbihi vile vile kuwashtua na kuwaamsha wale viongozi wetu wa ngazi zozote zile ambao karibu yao kuna machawa ambao wanawapelekea taarifa za uongo, na hasa wale wanaopenda kusifiwa kwa kila jambo hata lisilokuwa jambo la haki. Nimalize makala hii kwa kutoa mwongozo uliotolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya mtu kukubali ushauri, juu ya mtu kukubali uteuzi, juu ya mtu kukubali jambo lolote lile ambalo anaambiwa ilhali yeye mwenyewe anajua kwamba jambo lile halimhusu na si lake. Amesema nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Anasema, innakum takhtasimuna ilayya, hakika ninyi mnabishana juu yangu, wa innama ana basharu mithlukum, lakini kwa hakika mimi ni mtu kama ninyi. Walaalla ba'dukum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd, na huenda baadhi yenu wakawa ni mahodari zaidi katika kujenga hoja kuliko wengine. Fa in qadaitu li ahadi minkum bishai'in min haqqi akhihi fa innama aqta'a lahu qit'atan minan nar fala ya'khudhu minhu, ikiwa nitatoa uamuzi au nitampa mtu kitu, madaraka au jambo lolote lile ambalo anajua kwamba ni haki ya mtu mwingine na ndio mwenye ujuzi wa jambo hilo, ajue kuwa mimi ninampa moto, fala ya'khudhu minhu, ni juu yake ye mwenyewe kukataa. Hadithi hii inatufundisha kuwa ukisifiwa kwamba wewe ndio mtu mkubwa sana, ndio unaipendeza kuliko watu wote, ndio uliofanya kuliko watu wote, wewe ndio uliyekuwa bora kuliko binadamu mwingine yoyote, na ukajua kwamba hayo anayekwambia huyo ni uongo, kataa. Mwisho siku moja atakwambia we ni Mungu, unakataa. Tunaona watu wengi hapa wametoa sifa mpaka wanapindukia mipaka. Kuna machawa wameenda kufanya uchawa mpaka kwenye Kaaba. Mtu anakwenda kwenye Kaaba, anaishika Kaaba, badala ya kutazama katika Kaaba na akaomba kwa unyenyekevu, anageuza sura kumtazama kameramen wake amuonyeshe jinsi anavyoomba dua, kumwombea dua mtu ambaye anamfadhili na kumpa visenti. Anafanya mzaha mbele ya Kaaba. Vitendo kama hivi ni vitendo vya aibu na ni vitendo vya huzuni, na ni wajibu wa wale viongozi katika mashirika, katika serikali, wakubwa ambao wanatuongoza wakatae kuwa karibu na watu hawa, kwa sababu hawana kheri. Ni watu ambao wanataka kutoa sifa za uongo na hali ya kuwa wanajua ni uongo, ili baada ya wewe kupokea zile sifa aombe anachotaka kukuomba. Na ni machawa hawa ndio hupelekea kupeleka taarifa ambazo viongozi wanapozichukulia hatua zinageuka kuwa ni shida kwa wao viongozi. Lakini chawa alishamaliza haja yake, alishapata pesa yake, alishapata kiwanja cha kujenga nyumba yake, alishapata gari la kutembelea. Almuhimu, chawa hana amani, hana faida na hana kheri katika yote anayokuja kukusifu, maana hakuna siku yoyote ile atakwambia jambo baya linalosemwa juu yako mitaani, bali kila siku atakuja kukwambia yaliyokuwa mazuri yatakayokupendeza, umuone kuwa huyo ndio mtu bora kuliko wengine wote. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie katika nafsi zetu tuwe watu wa kweli, tuwe watu waaminifu, tuwe watu ambao tunaipenda nchi yetu, Tuwe watu ambao tunawapenda ndugu zetu, tunawapenda viongozi wetu, na katika kuwapenda viongozi wetu ni kuwaambia yale yaliyokuwa ya kweli na kuwashauri yale ambayo yatakuwa na maslaha kwa ajili ya taifa letu na mustakabali wetu na mustakabali wa vijana wa kesho wa taifa letu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.